Wanafunzi wa shule za msingi, shule za upili na vyuo vikuu watasalia nyumbani kwa zaidi ya siku 30 katika jitihada za kupunguza kuenea kwa virusi vya korona. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha leo ameongeza muda huu akitaja kuwa ni baada ya makubaliano na serikali kuu. Akizungumza katika majengo ya Wizara ya Afya, Magoha hata hivyo ametaja kuwa hamna uwezekano wa shule hizo kufunguliwa mwezi ujao kama ilivyonuiwa.
The government has decided to extend school closure for 1 month, effective from the date of opening. During the intervening period, there will be many interventions that will depend on how the government is able to control this disease.
Hata hivyo, Waziri Magoha ametaja kuwa mitihani ya kitaifa itafanyika kama ilivyonuiwa, akitaja kuwa watahiniwa watapewa muda wa kufanya marudio kutokana na muda uliopoteza kwa janga la korona.
Whenever the examination is going to be administered, every child, every Kenyan child will have been given the opportunity to cover whatever time that is lost before the said examination is administered. At this point that I'm speaking to you, the government has not decided to postpone both the Kenya Certificate of Primary Education and the Kenya Certificate of Secondary Education.
Ripoti vile vile zaarifu kuwa wasiwasi umetanda wizara hiyo kutokana na ndoa za mapema na mimba za mapema wakati wanafunzi wanaposalia vitongojini na kuongezeka kwa visa vya wanafunzi kuacha shule.
Government loves all our children, both with special needs, those who come from poor vicinities, the middle class, and those who are able. I want to emphasize the fact that for the past 4 weeks or so, the children have been on normal vacation, an activity that will end on the 4th of May.
Wizara hiyo vile vile imetaja kuwa inahofia unyanyapaa na kubaguliwa kwa wale ambao watapata virusi vya korona. Mnamo Mechi tarehe 15, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza shule zote zifungwe nchini ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Angela Cheror, K24, Samoja, Wikendi.